Mpendwa Sister Lucina, mama mkuu wa Region SG, ndugu zangu mapadre na wote tuliojumuika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Tunawapongeza hawa mabinti watatu ambao wameweka nadhiri za milele. Sasa mnakuwa mapacha watatu. Kwa muonekano haraka haraka nafikiri walikuwa mapacha wawili kwa asili kwa kuzaliwa, lakini sasa mna, au pengine labda tangu mlipoweka nadhiri za kwanza, lakini leo sasa mnaweka muhuri zaidi kwamba sasa mnakuwa mapacha watatu. Hongereni sana. Na tunawapongeza hawa dada zetu ambao wamedumu kwa uaminifu katika utawa kwa miaka 25. Basi tunaomba muendelee kuwa taa na maisha yenu basi yasaidie kutuongoza sisi wengine kuelewa kwamba kweli Mungu ni mwaminifu, anapotuita anatuwezesha kumfuata. Asanteni sana kwa kudumu katika shirika. Basi kwa ndugu zangu wote wa CPPS na ASG, mashirika yetu Baba Askofu ameeleza vizuri kwamba yana uhusiano wa kihistoria na ametuelekeza, ingawa sasa alikuwa anazungumza na masista kuhusu kusoma alama za nyakati na kufanya kile ambacho, hata kama situmii maneno exactly aliyotumia Baba Askofu, kile ambacho Maria de Mattias angekifanya leo hii. Sisi kama misionari wa Damu Takatifu ya Yesu na nyie kama masista, bila shaka mnaelewa kwamba wakuu wetu wa dunia kule Roma tayari walishaandaa namna ya ushirikiano wetu wa karibu zaidi. Basi tuombeane kusudi hicho tulichohimizwa tangu mwaka jana, na pengine mikutano inayoendelea itaendelea kuangalia namna ya sisi kushirikiana kama Gaspari na Maria de Mattias tuweze kuisikia sauti ya Bwana anayezungumza kati yetu na kutuagiza kufanya jambo fulani kwa wakati wetu. Lakini licha ya labda kusubiri maagizo ya mkutano au kutazama tu katiba zetu, naamini pia kuna mambo mengine ni ya kutumia tu akili za kuzaliwa na mengine kutumia busara, ili mradi hatuvunji sheria za kanisa au za shirika au za miongozo yetu au maazimio ya mikutano yetu. Basi tuendelee kushirikiana tukiwa kama watoto wa Mtakatifu Gaspari wa mtoto wa Mtakatifu Maria de Mattias. Tumsifu Yesu Kristo.